Alikaa Mkapa alikaa, akakaa Jakaya akakaa, wakakaa na viongozi wakafikiria ni kitu gani tunaweza tukapa watoto wetu kama zawadi kwa ajili ya kupanua uelewa wao na elimu kwa ujumla. Hence the University of Dodoma.
Miundombinu iliyoimarika, kitovu cha elimu bora ya darasani na uwandani.
Funga mkanda na kiatu kaza.
Karibu chuo chetu Dodoma.
All right, ladies and gentlemen, here is the quick introduction to our lovely piece of heaven, the University of Dodoma. The University of Dodoma was created in 2007 through the signing of the charter by Jakaya Mrisho Kikwete, which allowed for our university to come into existence. The University of Dodoma has several colleges, institutes, as well as different schools. Now, we are starting with our lovely CHSS, which is the College of Humanities and Social Science. Then we are hopping right into CBSL, which is the College of Business Studies and Law. Then we have SIVE, which is the College of Informatics and Virtual Education. We have CNMS, which is the College of Natural and Mathematical Science. Then we have COED, which is the College of Education. And in terms of schools, we have the School of Medicine as well as the School of Law. Now, according to institutes, we have two institutes, which is the Institute of Development Studies as well as the Confucius Institute, which is where the Chinese people are found. Welcome to the University of Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dodoma, ndani ya mji mkuu wa Dodoma, twajivunia kuwa wana Chuo Kikuu cha
So, in this lovely documentary of ours today, we are going to learn, we are going to see what the University of Dodoma has for us, for investors, for students, and many other people. We are going to see all the potential of it. However, we are also going to highlight about its special features to which we think you might love to see. Very interesting, very comforting, and overall, very pleasing. Please enjoy.
Kwa jina naitwa Profesa Saidi Ali Vuai, rasi wa ndaki ya sayansi ya asilia na hisabati ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndaki ya sayansi ya asilia na hisabati ni moja kati ya ndaki sita zinazounda Chuo Kikuu cha Dodoma. Historia yake ilianza mwaka 2008 ikiwa kama skuli ya sayansi na hisabati. Mwaka 2011 ikabadilishwa na kuwa ndaki ya sayansi ya asilia na hisabati. Kwa jumla, ndaki ya sayansi ya asilia na hisabati ina jumla ya department nne, nazo ni department ya chemistry, department ya biology, department ya physics pamoja na department ya mathematics and statistics. Program tunafundisha katika ndaki hii, tunafundisha program za diploma, undergraduate pamoja na postgraduate. Kwa upande wa diploma tuna diploma mbili, ambayo ni diploma ya Forest Management and Nature Conservation na diploma ya Forensic Science. Kwa upande wa undergraduate tuna degree ya BSc Chemistry, tuna BSc with Education, tuna BSc Physics, tuna BSc Biology, BSc Aquaculture and Aquatic Science, BSc Biotechnology and Bioinformatics, pia tuna BSc Mathematics, BSc Statistics, BSc Mathematics and Statistics and BSc Actuarial Statistics. Kwa upande wa postgraduate tuna programu ya MSc Chemistry, tuna MSc Biology, tuna MSc Physics, tuna MSc Mathematics pamoja na MSc Statistics. Lakini pia tuna programu ambazo tayari zilishapata accreditation na TCU ambayo ni MSc Analytical Chemistry, lakini pia tuna MSc Biostatistics. Kwa upande wa PhD tuna PhD katika nyanja zote hizi, yani kwa maana PhD kwenye kemia, tuna PhD kwenye physics, tuna PhD mathematics, tuna PhD kwenye biology, lakini pia tuna PhD statistics. Lakini pia kuna programs nyingi ambazo ziko katika stage tofauti tofauti ambazo sasa hivi nyingi ziko kwenye TCU, nazo hizo ni program kama 6. Programu hizo tuna program kwenye BSc Forensic Science, lakini pia tuna na nyingine ambazo ni BSc Forest Management, tuna BSc Wildlife, tuna pia MSc Forensic Science, lakini pia tuna MSc Pharmaceutical Process Chemistry. Hizo ni programs ambazo ziko TCU ambazo mara zikipata uthibitisho basi tutaweza kuziofa pia kwenye college yetu. Kwa upande wa miradi, kama tunavyojua kwamba miradi ni moja katika sehemu muhimu ya majukumu ya msingi ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hivyo na sisi College ya Natural and Mathematical Sciences tuna miradi mbalimbali ambao unaweza kugawanya kwenye categories mbili. Kuna ile research project ambazo tunafanya, lakini kuna mradi wa Dalila ambao huu unahusika na mambo ya renewable energy. Specifically lengo lake huu mradi ni kuweza ku transform namna ambavyo tunaweza tukaondokana na matumizi ya energy hizi ambazo zinaharibu climate change na kwenda kwenye na kuwa na matumizi ya renewable energy au tuseme kwamba energy jadidifu. Na lengo lake ni maeneo mawili. Maeneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaongeza knowledge au skills za watu ambao wanaweza kufanya kazi kwenye maeneo ya renewable energy, lakini eneo la pili pia ni kuongeza idadi ya watu ambao wana uwezo wa kujiajiri kwa kutumia renewable energy. Kwa hivyo mradi huu ulikuwa na kazi kama mbili kubwa tatu. Ya kwanza ni kuweza kureview program zetu ili ikaweza kutoa kozi ambazo technically zitakupa uwezo wa kuweza kuelewa na kufanya kazi kwenye eneo la renewable energy. Lakini eneo la pili ni kozi ambazo zinakupa ile business oriented, kwamba wanawezaje kuwa na ile theory ya kufanya biashara specifically kwenye eneo hili la renewable energy. Lakini eneo la tatu kubwa lilokuwepo ni namna ambavyo wanaweza tukaboresha maabara zetu ili wanafunzi wakaweza kujifunza zaidi kwa vitendo, lakini si kwa vitendo tu, lakini pia kwa sababu ya vitendo hivyo wanaweza pia kufanya research. Hivyo kuna kozi ambazo zilikuwa developed na zikawa approved na Senate na sasa hizi zinakuwa offered, lakini pia Kuna vifaa mbalimbali ambavyo vipo kwa ajili ya kufundishia.
Mimi naitwa Dr. Angelina Michael kutoka idara ya biolojia, ni msimamizi mkuu wa eneo hili la ufugaji wa samaki, na hapa tuna mabwawa ya kufuga, tunafuga samaki aina ya sato na tuna mabwawa matatu aina mbili, lakini haya madogo mnayoyaona matatu ni kwa ajili tunaita training pond au nursery pond, ni kwa ajili ya wanafunzi kujifunzia, lakini kwa ajili pia ya kuweka samaki bado wakiwa bado ni wadogo sana, ambapo bado wanakaa kwenye neti ndogo ndogo. Lakini wakitoka samaki hapa kwenye mabwawa ya madogo ambao tunaita training pond au nursery pond, samaki huwa tunawahamisha kwenye lile bwawa kubwa kwa ajili ya kuzalisha au tunaita production pond. Na mle kwenye production pond tunategemea samaki hao aina ya sato wakae mle kwa muda wa miezi sita. Miezi sita na kuendelea mpaka 6 au 7. Katika kipindi hicho samaki wetu wanakuwa wameshakuwa tayari, wamekuwa wakubwa, na kipindi hicho tunaweza tukavuna samaki kwa ajili ya kuweza kuuza. Kama nilivyosema pale awali ya kwamba tuna mabwawa ya aina mbili. Tuna haya madogo ambayo tunaita nursery pond au training pond. Training kwa maana tunafundisha wanafunzi, lakini nursery kwa maana tunaweka samaki au vifaranga wakiwa bado ni wadogo sana. Lakini baada ya kutoka samaki hapa humu kwenye hii nursery pond, samaki huwa wanakaa kwenye nets. Tunaita hapa net, tunaweka kwenye neti humu, wanakulia kwenye neti kwa muda wa mwezi mmoja. Na baada ya mwezi mmoja samaki wetu huwa tunawahamisha, tunaweka kwenye bwawa lile kubwa ambao tunaita production pond lenye ukubwa, hiyo pond la kwetu lina ukubwa wa mita za mraba 375. Na samaki mle tunaweza kukaa mpaka samaki 3500. Kama sasa hivi tumeweka samaki 3500, na tunategemea sasa humo ndani katika hilo bwawa wakae kwa muda wa miezi 6, wakati tunaenda kuangalia na kuwalisha na kuangalia hali ya maji. Miezi 6 tunategemea samaki wetu watakuwa wamekuwa tayari na tayari wanakuwa tayari wa kwenda kuvunwa katika hilo production pond. Sasa katika ile bwawa kubwa, hilo production pond, kwa sasa tuna uwezo wa kuzalisha mpaka samaki tani moja, tuseme kilo 1000. Tukivuna ile baada ya miezi 6 tunaweza kuvuna tani moja, lakini malengo yetu sio kuvuna tani moja tu. Tuna malengo mengine, tuna malengo makubwa ya kutanua eneo la kule chini. Mkiangalia vizuri ile eneo tumeshalifanyia clearance, tumeshalisafisha. Na lengo tunataka tuongeze bwawa kule jingine kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini si uzalishaji tu, tunataka pia tuangalie upande wa mazingira, kwa sababu kipindi hiki ambacho bwawa letu liko peke yake, liko tuseme liko isolated. Maji kipindi tunaposafisha maji, tunaposafisha samaki na pia tunapovuna huwa tunamwaga maji kwenye mazingira. Sasa tunapotaka kupanua kule, tunataka tuunganishe na vitu vingine, mifumo mingine ya kwenye upande wa kilimo cha mboga mboga, lakini kuna kilimo cha watu wengine wanataka kufanya nini? Kulisha mifugo. Kwa hiyo tunataka maji yale tuyaelekeze kwenye upande wa mboga mboga ili yawe yanazunguka pia humo ndani, baada ya kuingia kwenye mazingira kuchafua mazingira, basi yawe tunayatunza kwa staili ile. Lakini wakati huo huo tunatunza maji kwa sababu maji yenyewe huwa ni kidogo sana. Kwa hiyo huku tunakuta tunatumia maji mengi sana. Lakini kwa tukipanua mradi wetu kule, tutakuwa tunatunza maji, tunatumia maji kidogo, lakini hapo hapo tunatunza mazingira na hapo hapo tunaongeza uzalishaji. Hayo ndio malengo yetu tulionayo kwa muda. Nafikiri mwakani, mwaka wa fedha ukianza mwezi wa 7, tutakuwa tayari tumeshaanza kushughulika na upande ule wa kule chini. Kuelekea CNMS Day sasa, sisi kama wataalamu wa uzalishaji wa viumbe maji, na hapa tuko na samaki aina ya sato, tumejipanga kuja kuonesha vitu mbalimbali, lakini cha msingi ambacho tumekiandaa kwa kipindi hiki, tumeandaa maonesho ya kuonesha ulishaji wa samaki, ulishaji sahihi, kwa sababu watu wengi wanafeli au wanapata changamoto ya ulishaji kwa sababu wanashindwa kulisha kulingana na samaki ya jinsi katika hatua yake aliyokuwa nayo ya ukuaji. Sisi tumejiandaa kutoa elimu kwa vitendo kuonesha kabisa kwamba samaki katika level hii anatakiwa kula chakula cha namna gani, chenye uzito wa namna gani na chenye chakula cha namna gani. Ndio malengo yetu ambayo tumejipanga kuonesha. Lakini pia watu ambao watatembelea kwenye mabwawa yetu hapa wataweza kuona samaki mbalimbali waliopo na samaki pia wakubwa wenye mpaka uzito wa gramu 250 wataweza kuwaona, watakuwepo hapa, watakuwa kwenye display, wataweza kuwaona, lakini samaki wadogo pia watakuwepo kule. Kwa hiyo waje tu wajifunze mambo mengi ya kujifunza, lakini cha msingi zaidi wajue kwamba samaki anahitaji, ni kiumbe kingine kama viumbe vingine, anahitaji kulishwa vizuri ili uweze kupata manufaa. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Dr. Faith Mpondo, anatokea idara ya biolojia katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Ndio msimamizi na mratibu wa mradi wa ufugaji nyuki katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati.
Katika mradi wetu huu kwa sasa tuna jumla ya mizinga 121 kama mnayoiona hii, ambayo hii mizinga ni aina ya top bar hives. Naposema top bar hives, kwa maana kwamba hii ndio inayoitwa top bar. Kwa ndio mizinga yote 121 ambayo tuko nayo hapa. Na katika mizinga yetu hiyo 121 tuna mizinga 20 ambayo kwa sasa ndio ina makundi ya nyuki, na iliyobakia basi mizinga 101 haina makundi ya nyuki kwa sasa hivi. Huu mradi baadhi ya mizinga ilinunuliwa na idara, lakini tunashukuru wenzetu wakala wa huduma za misitu Tanzania walitusapoti pia kwa kutugaia baadhi ya mizinga ambayo tunaitumia katika shughuli hii. Na kama mnavyoona aina ya apiary au shamba la ufugaji nyuki tunalotumia shamba letu, tunatumia apiary ambayo ni ya stendi, ambayo hii mizinga yetu yote tumeijengea hivi na imewekwa juu ya stendi. Aina hii ya ufugaji nyuki ni rafiki kwa maana ya kwamba inarahisisha usimamizi kwa maana ya shughuli za ukaguzi wa mizinga, lakini pia hata inapofika shughuli ya uvunaji wa mizinga. Ndaki ya sayansi asilia na hisabati iliamua kwa nini iliamua kuanzisha mradi huu? Huu mradi ulianzishwa kwa nia na madhumuni ya kutumika kama sehemu ya mafunzo kwa wanafunzi wetu wa masomo ambayo yanaendana na mlengo wa masomo ya ufugaji nyuki. Kwa mfano, tuna wanafunzi wanaosoma masomo ya biolojia, wana kozi ambazo zinaendana na zina vipengele ambavyo vinahusisha masomo hayo ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo tunaitumia kwa ajili ya mafunzo, lakini zaidi ya mafunzo kwa wanafunzi wetu, tunaitumia pia kwa shughuli za utafiti, ambapo wanafunzi wetu wanafanya tafiti mbalimbali. Kwa mfano, kuna tafiti ambazo wameshafanya kuangalia ubora wa asali, lakini pia kuna tafiti ambazo tumefanya za kuangalia mimea inayofaa kwa kuzalisha asali nzuri. Zote hizo ni baadhi ya tafiti ambazo tunafanya hapa. Lakini pia kwa kiasi fulani tunatoa mazao ya ufugaji nyuki, tunavuna haswa asali na nta. Kwa sasa hivi hata siku ya Ijumaa tulikuwa hapa na tuliweza kuvuna kilo 50 za asali, na mtaziona Ijumaa wakati tutakapofanya CNMS Day. Pia kwa kuendesha mradi huu tuna mashirikiano na taasisi mbalimbali ambazo ni wadau wetu. Kwa mfano, tunashirikiana na taasisi ya utafiti TAFORI, lakini pia tunashirikiana na chuo cha mafunzo ya ufugaji nyuki, ambapo pia huwa huleta wanafunzi wao hapa kwetu kufanya mafunzo kwa vitendo. Tumeanza nao na huu ni mwaka wa 3 wanaleta wanafunzi wetu, na sisi pia tunapeleka wanafunzi wetu kwenda kujifunza Tabora, na wao huwa wanaleta wanafunzi wetu kujifunza hapa. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya mradi huu wa ufugaji nyuki wa Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati. Kuelekea siku ya Ndaki ya Sayansi Asilia na Hisabati CNMS Day, sisi kama mradi wa ufugaji nyuki tumejiandaa kuonyesha vitu mbalimbali, ikiwemo cha kwanza kabisa ni mazao ya ufugaji nyuki. Ninaposema mazao ya ufugaji nyuki, tutaonyesha asali ambazo tumezivuna hapa, na mtaona asali bora na nzuri, na tutaonyesha asali kwa namna mbalimbali. Tutaonyesha asali ambayo imechujwa, lakini pia tutaonyesha asali ya masega. Mtaweza kuona asali ya masega ambayo pia ni asali adimu na asali ambayo ina lishe nyingi sana. Kwa hiyo karibuni sana katika siku ya CNMS Day ili muweze kuona hiyo. Lakini zaidi ya hapo pia tumejipanga kuonyesha value added products kutoka katika ufugaji nyuki. Naposema value added products namaanisha ni kama mazao ya nyuki ambayo tumeongezea thamani. Kwa hiyo katika kipengele hicho basi tutaona jinsi gani tumeongezea thamani nta ambayo tumeichakata kutoka baada ya kuvuna asali yetu, tumeweza kuchakata nta. Pia kitu kingine tutakachoonyesha ambacho tumekiongezea thamani kutoka katika mazao ya nyuki ni propolis tincture. Hii ni gundi ya nyuki ambayo kimsingi inapatikana katika mzinga. Wakati unapovuna asali au unapofungua mzinga kwa ukaguzi, ndipo unaweza ukaipata. Lakini sisi tumefanya namna ambayo tumeichakata na kuiongezea thamani Kuweza kutengeneza dawa kutoka katika hiyo propolis tincture. Kwa hivyo basi tunawakaribisha wote siku ya ndaki ya sayansi asilia na hisabati ili muweze kuja kutembelea mradi huu na kujifunza kutokana na vitu mbalimbali na mazao mbalimbali ambayo tutakayoyaonyesha siku hiyo. Karibuni sana.